Mufti wa Tanzania ni neema kwa Waislamu wa Tanzania na ni neema kwa Watanzania wote kwa ujumla. Idhan kumzungumzia ni baraka, kumzungumzia ni neema kubwa. Mkutano huu wakati anatimiza miaka 8 katika nafasi yake, tuna mengi ya kusema na hatujui tuseme lipi tuache lipi. Tukiliangalia hili ambalo lililo mbele yetu leo, mathalan tukiangalia hapa tulipo sasa, kwa wale ambao wataikumbuka BAKWATA namna ilivyokuwa na hali tuliyonayo sasa, alhadhara wa taqaddum, maendeleo makubwa haya ambayo tuliyo nayo, laulahu sidhani kama tungekuwepo mahala hapa. BAKWATA imekuwa na maendeleo makubwa kitaifa na kimataifa. Imefanikiwa kuleta umoja kati ya Waislamu wao kwa wao katika madhahibu zao, hata mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mheshimiwa Mufti katika uongozi wake amekuwa ni kiongozi mvumilivu sana, mstahamilivu sana, na hili ndilo ambalo tunatakiwa tujifunze katika uongozi. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Mufti tuwe na uvumilivu sana katika swala zima la uongozi. Mheshimiwa Mufti amekuwa ni msamehevu sana, amekuwa na upendo wa kutosha katika jumla ya tabia zake. Leo kila mmoja hapa ukimwangalia namna anavyojisikia anapendwa na Mufti, kiasi kwamba kila mmoja anahisi anapendwa kuliko mwenzake. Akienda Nuhu kwa Mufti anajiona anapendwa kuliko Alhaji. Akienda Alhaji anajiona anapendwa kuliko Sheikh Mataka. Akienda Sheikh Mataka anajiona anapendwa kuliko Sheikh Ali Khamis. Amekuwa ni murabbi, analea na anatulea kwa namna ambayo sote tunakiri kwamba ni mufti wa kiwango, ni Abu Rahim, ni baba mwenye huruma, ni baba mlezi kwetu sisi kama Waislamu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti amefanya kazi kubwa sana, hatuwezi kuyasema yote ambayo aliyoyafanya. Kutuunganisha leo, mmeona taasisi mbalimbali ziko hapa, ni kwa sababu ya ulezi wake, juhudi alizozifanya ndani ya baraza, uwezo aliotujengea ndani ya baraza. Ametujengea uwezo mkubwa kiasi kwamba hata leo hakuna ambaye asiyekiri kwamba yeye ni mufti wa Tanzania. Huko nyuma mnakumbuka kulikuwa na usemi mufti wa BAKWATA, mufti wa BAKWATA, au shehe wa mkoa wa BAKWATA, shehe wa mkoa wa BAKWATA. Kwa kusaidiana naye Mheshimiwa Mufti tumeliondoa hilo. Hakuna leo mtu anamuita shehe wa mkoa wa BAKWATA, ni shehe wa mkoa kadha, ni shehe wa mkoa kadha. Lakini huko nyuma yalikuwa ni mapambano, kwa maana Waislamu wengine walikuwa hawaridhishwi na baraza hili. Kwa hiyo ni shehe wa BAKWATA tu, shehe wa BAKWATA tu. Lakini sasa hivi uitwi shehe wa BAKWATA kwa sababu Mufti ametutengenezea mazingira ya kujitambua, na sisi tukajitambua, tukawajibika, na Waislamu wakakubali kwamba sasa wewe ni shekhe wa mkoa wa Waislamu, shekhe wa wilaya wa Waislamu, mufti wa Tanzania, si mufti wa BAKWATA. Hakutumia nguvu, alitumia weledi wake, alitumia hekima zake kuwafanya Waislamu wawe pamoja. Aliwashirikisha, kuwashirikisha Waislamu kwenye maeneo mengi. Ameweza hata kusafiri nao wale ambao pengine walikuwa hawamtazami sawa au wanampinga kwa namna moja au nyingine. Aliwachukua katika safari mbalimbali, aliwashirikisha katika matukio kadha wa kadha ya kitaifa na kimataifa, kiasi kwamba watu tukakiri kwamba huyu ni mufti wa Tanzania.
Nadhania maneno mazuri ya kuanza nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nahl aya ya 18. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu katika aya hii anaonyesha kwamba watu wanaweza kubadilika, na Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, akaja na kauli mbiu maarufu, Jitambue, badilika, acha mazoea. Miaka hii 8 ya Mheshimiwa Mufti kwa kweli ameitabiki na kuifanyia kazi kauli mbiu hii. Nitazungumza haraka haraka katika nyanja tano. Nyanja ya kwanza nikiliangalia baraza, na mimi ni mpenzi wa baraza, huwa naliangalia baraza katika uwanja wa ilmu, uwanja wa ilmu ya kidini, uwanja wa ilmu ya kidunia, uwanja wa nahiya thaqafia, uwanja wa kukuza maarifa ndani ya baraza. Kwa kweli pande hizi Mheshimiwa Mufti amezifanyia kazi kubwa mno, hususan lan nansa, hatutosahau Mheshimiwa Mufti kuasisi kwake Darul Maarif katika mikoa tofauti na hapa Dar es Salaam. Lakini jambo la Allahu Akbar. Lakini jambo la pili, tunavyomwangalia Mufti katika miaka yake 8, katika mafunzo makubwa aliyotufunza ni hubbul balad, ni hubbul watan, na akituambia ya kwamba hubbul watan min al-iman. Lakini ninakumbuka moja katika maelekezo ya Mufti ametufunza akatuambia Watanzania, hubbul watan sio min al-imani tu, la, hubbul watan min al-arkan, ni katika nguzo kubwa za kidini za kuchunga katika nchi. Lakini jambo la tatu ni ihtimamuhu bilwahda baina almuslimin, kutilia kwake umuhimu umoja wa Waislamu. Naamini Mheshimiwa Mufti amepambana na changamoto nyingi katika kulifanyia kazi hii, lakini nataka nimwambie Mheshimiwa Mufti ameifanyia kazi Qur'ani pale Mungu anaposema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu.
Mimi nirudi kwa wasaidizi wenzangu wa mzee huyu, nirudi kwenu, tumsaidie, tuwe ni wa kweli, katuamini. Na siku zote anayeamini kitu anataka akione, tufanye kazi. Yeye kama yeye kishajipambanua, yeye kama yeye, hata tukisema miaka 10 hapa tutamwona yuko nafasi yake, na hii dhalika fadlullah yutihi man yasha. Na sisi tuna haki tupige kazi. Takbiri. Miaka 8 na leo tunajitathmini, hebu na yeye sasa tumpe muda atutathmini sisi kwa kazi yetu, aone. Katika Qur'ani kuna Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, waqala habithu, mwisho kule kuna kitu wa mata'un ila hin. Ndio hichi tunachofanya. Najua naongea na mashehe wanayajua hayo muda au ile ambayo wewe tuseme kizungu, maana sasa kama usipoza kizungu wewe ni jahili. Wazungu wanaita kitu kinaitwa time frame. Okay, mzee Komba, time. Kama huna time frame katika ufanyaji wa kazi, naongea na watendaji wenzangu, wewe hufai. Tujipige wenyewe, tujiwekee hiyo mataun ila hin, au kwa kizungu wanasema time frame, tujione mwenyewe. Sasa shekhe, umenipa nafasi hii, ndani ya miezi 6 nimefanya kitu hiki. Mzee wangu, hebu niambie, haya ndio yangu, usichukue muda mrefu, inshallah itakuwa nimeeleweka vizuri. Na kushukuru mzee, na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi, atakupa umri mrefu wa kutuongoza, wa kutuamini zaidi, lakini kutuelekeza kama unavyoonyesha, ili tufike kule, turudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mioyo zetu imesalimika, lakini jamii iliyotuamini pia itupe mchango zaidi na zaidi. Wa ma alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal asr.